Ngoja ngoja yo ngoja inafanya kumiza matumbo, subiri mara moja
Sasa sumeniachia barua, utanitambua popote ulipo, huko huko uliko na kufuata huko huko, na nikikukuta utanitambua.
ila tumi barida bora tuni mwachie Mungu. Shida shida unopa moyo kizunguzungu, ila tumi barida bora tuni mwachie Mungu.
Wewe Bina, Obina, hebu toka nje bana.
Ah bwana, we nani unagonga mlango kama una ugomvi?
Nani kwani unijui? Mke wangu yuko wapi?
Shida nini? Mke wako?
Sasa unashangaa nini? Mtolee mke wangu ndani.
Wewe kaka. Nikutolee mkeo mimi tena?
Eh.
Hivi unakumbuka siku ile umemtoa mkeo hapo mkuku mkuku ukasema nisiwe karibu naye?
Nimerudi kufika nyumbani nakuta barua. Sawa? Ameiandika kwamba ameamua kuondoka, ameenda sehemu asiyoijua. Natambua kabisa mke wangu yuko ndani humu, nitolee mke wangu niondoke naye.
Sikiliza kaka, nikwambie. Usijitoe ufahamu. Hapa mkeo hayupo. Na tena kama umevurugika, usivurugike kwangu. Naomba uniondokee upumbavu wako, ondoka kabisa. Niondokee.
Kwa hiyo mimi nimechanganyikiwa. Kwa hiyo kuja hapa kumuuliza mke wangu, yani mke wangu mwenyewe mimi nachanganyikiwa.
Nice.
Mbona siku ile nilimkuta na ulimuhifadhi hapa na chakula umempa.
Nice.
Kwa nini leo ushangae? Hebu nitolee mke wangu bwana, acha masiala.
Basi mimi nasema hivi, naomba uondoke. Mimi na wewe hatujuani.
Sawa? Mimi naondoka.
Nenda zako.
Ila utakuja kunitafuta.
Nani wewe mwanaharamu, nenda zako.
Sawa, mimi mwana, ila utanitafuta rafiki yangu.
Nenda huko.
Haina shida, mimi naondoka.
Kaka, siku ya tatu hii yule mama kipofu simuoni. Yaani katika pitapita zangu zote sijamuona. Kila ninapopitia simuoni hata azurure mtu na nilie njiani au labda una taarifa naye?
Ni kweli mdogo wangu. Ni kweli mimi mwenyewe katika zunguka zunguka kwangu sijapata kumtia machoni. Na hata hapo pia juzi juzi kama jana hivi mume wake alikuja hapa akidai kwamba anamtafuta na mke wake. Sasa kulingana na jinsi alivyokuja hatukuweza kuelewana kwa maneno, maana alikuja kwa dharau sana. Na mimi nikamjibu hivyo hivyo kama alivyokuja. Na sikuwa na muda tena wa kusema nimuulize kwamba anachokiongea ni kweli au la, kulingana na alivyokuja. Kwa hiyo unachokisema ni kweli, ni mwenyewe na muda mrefu sana. Yawezekanika ni kweli anaweza katika mazingira ya kupotea kama alivyosema mume wake. Labda hapa mimi nitafanya juu chini, niende kwa mume wake nikapate kuongea naye, nijue alichokiongea ni kweli au la. Kama itakuwa ni kweli, tutajua tufanye nini.
Sawa kaka, tunatakiwa kufanya hilo na ufuatilie, na ikishindikana tunatakiwa tuende kwenye ngazi za chini za viongozi ili tuweze kutoa taarifa, maanake ataweza kaa kapotea na hali yenyewe unavyomjua ni kipofu, ataweza kaa kapotea afu si tukakaa tu hapo hatuelewi.
Usijali mdogo wangu, nitahakikisha, kwa sababu yule mama alikuwa anaishi vizuri sana. Tena kama mimi ni shemeji yangu, tunaheshimiana sana sana. Itakuwa si vema kama sisi tulifuatilia hili swala. Hapa nitahakikisha nalifuatilia ili tujue kama alichokisema mume wake kuhusu kupotea, basi tutapita kwenye ngazi za chini za kiserikali tujue yuko wapi, tujue anapatikana katika mazingira gani, kisha nitakupa mrejesho. Yote kwa yote yatafahamika. Usijali mdogo wangu.
Sawa kaka.
Sawa sawa.
Sawa kaka.
Sawa. Basi kwa sasa mimi natoka kidogo.
Haya.
Ndoza rafiki yangu.
Naam.
Nimekuita hapa nina mazungumzo na wewe. Najua wewe ni rafiki yangu kutoka muda mrefu sana. Na usichokijua nakuamini sana. Na ndio maana nikaamua nikuite. Na shida ambayo nataka tuongee mimi na wewe. Kuna mwanamke mmoja anaitwa Zena, kipofu. Nadhani unaweza kuwa unamjua. Aidha hata kama humjui unaweza kuwa unamuona hata mitaani humo. Ni mke wa Bwana Gambe.
Gambe?
Ndio.
Yaani sikia blaza. Kuhusu habari za Gambe na mimi, yani sizihitaji kabisa kuzisikia.
Kwa nini?
Kwa sababu Gambe ananitishia maisha mimi.
Na kuniambia kuwa kokota nako niona ama zake ama zangu. Kwa hiyo huyo mtu na mimi, yani kama una mambo kuhusu masuala mengine kuhusu Gambe na mimi, hilo hapo hapa.
Sasa hebu sikia nikwambie. Tuachane na hayo mambo. Mimi sijakuita kwa ajili ya hilo. Nikwambie kitu kimoja. Huyo Gambe mimi mwenyewe pia namchukia sana. Na pia Gambe alikuwa ni rafiki yangu. Yaani tuseme wakufa na kuzikana. Ila sasa hivi mimi na Gambe kama panya na kama panya na paka. Si unanielewa? Kwa mambo ambayo alinitendea tumekuwa ni maadui. Hivyo sasa huyu mwanamke nne sema ambao ni mke wake inasadikika akapotea.
Yaani amepotea poteaje labda?
Hayupo katika kijiji chetu hiki, hayupo huyo mwanamke. Na ndio maana nataka nikupe kazi hii. Ufanye juu chini. Nataka umtafute huyu mwanamke. Yaani umsake. Utakapomwona popote uje unipe taarifa. Aidha ukimwona sehemu yoyote naomba umchukue umlete mpaka kwangu.
Basi sawa. Mimi nitajitahidi na pia nitawaambia vijana wangu pale wahangaike hangaike huko, na mimi mwenyewe nitahangaika hangaika huko. Kama nitafanikiwa kumpata nitamleta.
Fanya hivyo rafiki yangu, utakuwa umenisaidia pakubwa sana.
Basi sawa, acha nikaongea na vijana wangu.
Habari Samara.
Safi, sijui uko utokako.
Huko ni salama ila sio sana.
Sio sana.
Ya.
Kivipi?
Zena kapotea.
Yaani kapotea kapotea poteaje yani?
Kama unavyosikia ndivyo nilivyosikia na mimi. Ni kitu ambacho mwenyewe pia kinaniumiza kichwa. Yaani kimenifanya sina amani.
Ila unajua nini Obina? Nilifikiria tu kama kuna siku jambo kama hili litatokea. Sio kwa maisha ambayo anaishi nayo yule mwanaume.
Kweli.
Kwa hiyo hapa tunaweza tukafanya nini sasa?
Kuna mpango ambao nimeamua mimi mwenyewe binafsi.
Mpango gani?
Nataka nifanye juu chini, nimtafute, ila nitakapompata nitamleta hapa kwako.
Umefikiria kama ninavyofikiria mimi?
Ndio.
Hakikisha unafanya juu chini umpate. Na endapo utampata, sio kumpeleka tena kwa yule mwanaume.
Amini Mungu yupo, tutampata. Nadhani haina haja ya kupoteza muda. Kwa sasa tuendelee na majukumu mengine. Ila kama nilivyokuambia, nikimpata namleta hapa kwako.
Wanangu, nimewaiteni hapa, kuna mchongo.
Mchongo gani tena?
Kuna mchongo umetoka hapa Wadonge Nono. Mchongo wenyewe wa kumtafuta mtu yule kipofu anaonekana amepotea.
Yupi tena?
Kipofu yule mke wa Gambe.
Mke wa Gambe?
Hebu acha masala yako bwana.
Yule amepotea. Sasa nimepata mchongo wa kumtafuta. Mtu aliyotoa mchongo huo ni Bwana Obina.
Bwana wake?
Bwana Obina.
Obina huyo huyo?
Ehe. Sasa iko hivi. Yule bwana ameahidi fungu nono endapo kama tutampata.
Basi hamna shida. Cha kufanya labda tu utoe maamuzi tufanyeje?
Hapa mimi maamuzi ninayofanya ni kuamua tu. Uamuzi tunaamua dogo, wewe siku ya leo elekea Mateteni. Sawa. Nenda Mateteni, sikiliza sasa. Wewe dogo shida yako unapinga pinga sana naye kwenye masuala mengine.
Mimi siwezi kupinga. Napinga wote lakini sio kwenye hela.
Basi sawa, wewe fanya kitu kimoja. Wewe elekea Mateteni, unaenda kusakanya pande zote. Sawa. Mimi na huyu bwana tunapita zetu hivi mabana.
Imeisha.
Sisi tunaenda kusakanya huku na sakanya huko jioni tupate majibu. Inatakiwa leo leo.
Hilo limeisha.
Tupate majibu.
Basi hamna shida wewe. Tunyanyuke.
Tuondoke tusipoteze muda.
Na chaji hela kama hizo.
Wewe. Wewe. Peleka ndani huko. Sasa wewe vitu utaviachaje hapa?
Tuondoke.
Sasa unaacha viti hapa. Peleka bwana viti.
Wenzetu mwanangu huyu anaondoka zake naye.
Afu do kalemalema atamalizia mwenyewe.
Hey, na na na. Hey. Na na na.
Is the Black Sound.
Ngoja ngoja yo ngoja inafanya kumiza matumbo, subiri mara moja, eti nayo inafata mkumbo. Shida shida unaopa moyo kizunguzungu, ila tumi barida, bora tu nimwachie Mungu. Shida shida unaopa moyo kizunguzungu, ila tumi barida, bora tu nimwachie Mungu. Ulopendo lokupa ukotupa kule, kanipa machungu, na ule muda loweka ukaulipa bure, namwachia Mungu. Kama ulikwepo usingesema basi nimwachie Mungu. Umenacha nafata upepo kama karatasi, namwachia Mungu. Shida we, shida we, shida we, mbona utoki kwangu mimi? Shida we, shida we, shida we, hebu ondoka niache mimi. Nasubiri, nasubiri, moja moja mpate mbili, ikisha ili mara hili, ngoja ngoja kantawini. Unanifanya nisote, unaniganda utaki kwenda kokote, nihurumie uondoke, ona wengine hawafanyi chochote. Shida shida unaopa moyo kizunguzungu, ila tumi barida, bora tu nimwachie Mungu. Shida shida unaopa moyo kizunguzungu, ila tumi barida, bora tu nimwachie Mungu. Ulopendo lokupa ukotupa kule, kanipa machungu, na ule muda loweka ukaulipa bure, namwachia Mungu. Kama ulikwepo usingesema basi nimwachie Mungu. Umenacha nafata upepo kama karatasi, namwachia Mungu. Shida we, shida we, shida we, oh yeah. Shida we, mbona utoki kwangu mimi? Shida we, shida wewe, shida we, oh no no, shida we, hebu ondoka niache mimi. Oh yeah, yeah. Shida, shida. Hey, na na na. Hey. Na, na, na.
Is the Black Sound.
Ngoja ngoja yo ngoja inafanya kumiza matumbo, subiri mara moja, eti nayo inafata mkumbo. Shida shida unaopa moyo kizunguzungu, ila tumi barida, bora tu nimwachie Mungu. Shida shida unaopa moyo kizunguzungu, ila tumi barida, bora tu nimwachie Mungu. Ulopendo lokupa ukotupa kule, kanipa machungu, na ule muda loweka ukaulipa bure, namwachia Mungu. Kama ulikwepo usingesema basi nimwachie Mungu. Umenacha nafata upepo kama karatasi, namwachia Mungu. Shida we, shida we, shida we, mbona utoki kwangu mimi? Shida we, shida we, Ondoka niache mimi. Nasubiri nasubiri, moja moja mpate mbili, ikisha ili mara hili, ngoja ngoja kantawini. Unanifanya nisote, unaniganda utaki kwenda kokote, nihurumie uondoke, ona wengine hawafanyi chochote. Shida shida, unopa moyo kizunguzungu, ila tumi barida, bora tu nimwachie Mungu. Shida shida, unopa moyo kizunguzungu, ila tumi barida, bora tu nimwachie Mungu. Ulopendo lokupa ukotupa kule, kanipa machungu, na ule muda loweka ukaulipa bure, namwachia Mungu. Kama ulikwepo ungesema basi nimwachie Mungu. Umenacha nafata upepo kama karatasi, namwachia Mungu. Shida we, shida we, shida we, oh yeah. Shida we, mbona utoki kwangu mimi? Shida we, shida wewe, shida we, oh no no, shida we, hebu ondoka niache mimi. Oh yeah, yeah. Shida, shida, na na na. Eh. Na, na, na.
Is the Black Sound.
Ngoja ngoja yo ngoja, inafanya kumiza matumbo. Subiri mara moja, eti nayo inafata mkumbo. Shida shida, unopa moyo kizunguzungu, ila tumi barida, bora tu nimwachie Mungu. Shida shida, unopa moyo kizunguzungu, ila tumi barida, bora tu nimwachie Mungu. Ulopendo lokupa ukotupa kule, kanipa machungu, na ule muda loweka ukaulipa bure, namwachia Mungu. Kama ulikwepo ungesema basi nimwachie Mungu. Umenacha nafata upepo kama karatasi, namwachia Mungu. Shida we, shida we, shida we, mbona utoki?
Sasa hapo ninachokiona ndugu yangu. Wewe hapa cha msingi, wewe hapa tangulia nyumbani.
Alafu
Karekebisha mazingira ya msosi. Mimi hapa nakatiza zangu hapo naenda zangu kwa Obina kwenda kumrejesha, kumpa mrejesho.
da, sawa sasa. Ila ukifika kwa Obina angalie chochote kitu mwanangu akupe ili kusudi kesho tuishi tuamke nacho. Tunajua sisi hatuna kitu sasa hivi. Tumezurura pa kutosha, mtu hatujampata. Kwa ndio hivyo mimi naenda zangu nyumbani niende nikarekebishe chochote kitu mwanangu.
Basi sawa mwanangu.
Fresh.
Sasa
Tutajua sasa uwai sio kwamba ndio hivyo tena uwai.
baba nikamwambia hapa nilivyochoka nadhani na mambo mengi basi.
Ah bwana we nenda basi wai sasa.
Hapo.
Afadhali mdogo wangu tumekutana. Yaani mbio zote hizi ni kuja nyumbani kwako, maana toka asubuhi nazurura mtaani kona zote chocho kwa chocho kumtafuta wifi yako na sijampata. Yaani mpaka sielewi nifanyeje.
Makubwa haya. Kwa hiyo toka asubuhi mpaka saa hizi.
Unavyoniona hivi kona zote za hiki kijiji nimemaliza.
Sasa na ule ukipofu kakaangu atakuwa kaenda wapi?
Ni kweli kipofu, lakini toka asubuhi namtafuta simuoni.
Kaka, mimi nilishakwambia toka ule mwanamke alivyokuwa kipofu. Nimekwambia muache yule mwanamke kaka, wewe unielewi, umemganda. Haya sasa mambo ndo yanatokea kama hivyo. Sijui unataka mimi nikizaa mtoto nizae kipofu na wewe ukizaa mtoto uzae kipofu au vipi? Mbona sikuelewi sasa kaka?
Yaani mimi na wewe wote tushangae.
Haya, wewe umelichukuliaje hili jambo?
Yaani jambo nililolichukulia kama unavyoniona kwamba mtaa mzima namtafuta.
Mpaka saizi tunapokutana hapa, na lengo nije kwako, nije nikwambie, na ujio wa kuja kwako kukuomba mdogo wangu unipe sapoti kwa ajili ya kumtafuta wifi yako, kwa marafiki zako, kwa majirani, kona zote, ikiwezekana patikane. Najua huwezi kushindwa.
Sawa kaka, lakini wewe mwenyewe unajua sisi tumezaliwa wawili tu, baba mmoja mama mmoja. Wewe ndo kama mboni ya macho yangu. Sema nini kaka? Mimi nitakusaidia. Taarifa zake nikishazipata huko nitakuletea.
Basi haina shida mdogo wangu, ukipata taarifa zake popote we naambie ili niweze kumfuata arudi nyumbani.
Sawa, basi nikutakie usiku mwema.
Haina shida mdogo wangu.
Haya.
Haya haya.
Oh, Bwana Ubina. Bwana Ubina. Ipi kwema ndugu yangu?
Rafiki yangu. Sasa karibu.
Asante bwana.
Karibu bwana. Unajua kidogo usingizi ulikuwa ushanipitia hapa. Ah, vipi utokako huko?
Aisee.
Ndio.
Huko bwana kwema, lakini sio kwema sana.
Kulikoni?
Ndio bwana Ubina. Unavyoniona hapa ndugu yangu, nimezurura vya kuzurura, nimetafuta vya kutafuta, na vijana wangu wamezurura vya kuzurura, wametafuta vya kutafuta, lakini haina dalili yoyote inayoonyesha kama kipofu yupo kijijini.
Du. Kwa unafikiria inawezekanika hayupo katika maeneo yetu
kabisa?
Ila mimi na wazo, isiye ikawa mume wake anatuchezea mchezo, akaa pengine kamficha ndani.
Hata mimi nilikuwa na wazo hilo hilo.
Sasa basi, inapaswa tufanye uchunguzi. Ikiwezekanika twende nyumbani kwake tukafanye uchunguzi tujue.
Basi itakuwa vizuri kama tutafanya zoezi hilo.
Basi rafiki yangu, mimi naona tusipoteze muda. Ikiwezekana, kinachowezekana kiwezekane. Mimi naona muda huu huu tusipoteze muda, tuondoke. Au unaonaje?
Itakuwa vyema.
Basi ngoja nifunge mlango hapa ili tuweze kuondoka sasa hivi.
Basi sawa.
Tufanye hivi.
Basi sawa ndugu yangu.
Sasa mwanamke atakuwa ameenda wapi? Kutoka asubuhi natafuta kwa marafiki zangu wote, kwa mashoga zake, hayupo. Sasa wazazi wake wakiniuliza nitajibu nini? Kwa kweli huu wakati mwingine ni upuuzi huu. Hebu ngoja nikamtafute.
Samala. Samala. Njoo nje. Naomba nitolee mke wangu ndani.
Wewe mzee, mbona sikuelewi? Unamaanisha mke wako wewe?
Nitolee mke wangu ndani.
Gambe, mke wako nyumbani kwangu hayupo.
Mke wangu yuko wapi?
Mke wako nyumbani kwangu mimi?
Nakuuliza mke wangu yuko wapi?
Unajua sikuelewi wewe mzee. Yaani unamaanisha mke wako yupo nyumbani kwangu mimi?
Hivi wewe unanijua hunijui? Jibu swali ninakuuliza, mke wangu yuko wapi?
Sikiza nikwambie Gambe, mke wako nyumbani kwangu hayupo.
Msogea bwana. Pisha wewe. Sasa mke wangu si rafiki yako? Naomba unapomuona popote pale unipe taarifa. Mimi naondoka.
Wa mwanangu. Yaani hapa nimechoka kinoma mwanangu. Yaani toka asubuhi mwanangu tutamtafuta yule kipofu. Hatujamuona. Tumezunguka mitaani kokote huko. Tumefika hadi mtaa nanili wa Mbuyuni kule, ila mtu hatujamuona. Yaani hapa nimechoka sielewi yani.
Kwanza mwanangu umenifelisha huyo. Yaani mimi nijua tu kazi, yaani kazi simple tu, dakika chache. Tunamtafuta, tunamchukua. Mwanangu hadi kuanzia asubuhi hadi sasa hivi hapa. Mimi sielewi kule bombani sijauza maji.
Sasa wewe mwanangu unanilaumu bure. Mimi mwenyewe nikajua kazi ile ni nyepesi. Tukamtafuta tu kidogo tukamuona. Umeona? Sasa mimi nikajua tutamtafuta mpaka jioni. Hiyo ni bahati mbaya. Sasa hapo sikia cha kufanya hapo. Nenda nyumbani hapo. Ila kesho asubuhi njoo ili tuendelee zoezi letu.
Basi sawa, tu mimi niwahi kule.
Haya, poa mwanangu.
Poa.
Ndugu yangu. Vipi, uchovu? Sasa bwana, na sasa hivi kumekucha. Ikiwezekanika ile kazi yetu ya jana tuweze kuendelea. Na pia kwa sasa ni vizuri kwenda kuwapanga wale vijana ili kama inawezekanika tusipoteze muda, asubuhi hii tuweze kufanya kazi mapema sana, ili ikifika mishale kama ya saa 4 saa 5 tuwe tuna majibu. Au unaonaje?
Sawa. Lakini sasa Inatakiwa ufanye miamala japo kidogo tu. At least nikiwaonyesha vijana wapate hata na hamasa.
Kuhusu hilo usijali. Nadhani wewe mwenyewe unafahamu nani uzito wa kazi yetu na jinsi gani tunahitaji iende haraka. Nitakutumia pesa kwenye simu yako, kisha utaongea nao. Kikubwa kazi iende vizuri. Kuhusu pesa usijali kabisa.
Basi ungefanya hivyo maana washaanza chokochoko.
Usijali.
Basi sawa, ngoja mimi niende ili nikawapangilie vijana.
Haina shida, ngoja mwenyewe afanye maandalizi, tutaonana.
Haina shida.
Hey, na na na. Hey. Na, na, na. Ngoja ngoja yo ngoja inafanya kumiza matumbo, subiri mara moja, eti nayo inafata mkumbo. Shida shida unaopa moyo kizunguzungu, ila tumi barida bora tuni mwachie Mungu. Shida shida unaopa moyo kizunguzungu, ila tumi barida bora tu nimwachie Mungu. Ulopendo lokupa ukotupa kule, kanipa machungu, na ule muda loweka ukaulipa bure, namwachia Mungu. Kama ulikwepo usingesema basi nimwachie